Well, karibu tena mtazamaji wangu kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Nakwambia mambo yanazidi kupamba moto. Joto la kisiasa hapa nchini linazidi kufuata mikondo mbalimbali. Leo hii there is a political rivalry kule Mount Kenya kati ya Bwana Rigathi Gachagua na gavana wa kaunti ya Kirinyaga, namzungumzia Anne Waiguru. Unavyofahamu, hapo jana maandamano makali yalifanyika katika kaunti ile ya Kirinyaga, eneo lile la Mwea, wenyeji wakishtumu matamshi yaliyotolewa na the former DP Rigathi Gachagua akisema ana undermine women leaders na vile vile aheshimu gavana wao ambaye ni Anne Waiguru aliyoko serikalini. Sasa kabla nikufahamishe yale ambayo yameweza kujiri, na kwamba sana uchukue sekunde yako moja upige subscription katika chaneli hii, alafu nataka utazame video hii jinsi Bwana Gachagua amepokelewa licha ya kwamba Waiguru alikuwa ametoa matamshi ya kumwambia kwamba Bwana Rigathi Gachagua asijaribu kukanyaga eneo lile la kaunti ya Kirinyaga. And the fearless Rigathi Gachagua amehakikisha amefanya ziara kule leo hii ambayo haikuwa imepangwa na kupokelewa vizuri. The reception was good, so I want you to watch this video until to the end.
Hapa ni wapi? Hapa ni Kirinyaga. Sasa katika siasa ya Kenya, haja kidogo, katika siasa ya Kenya hapa Mwea na Kirinyaga kisiasa, hii ni bedroom ya nani? Hii ni bedroom ya nani? Si hii ni bedroom ya Riggy G? Hii ni bedroom ya nani? Hii ni bedroom ya nani? Mtu anaweza sema mtu asiende kwa bedroom yake. Sasa wale wanasema ati mimi sitafika Kirinyaga, hapa ni wapi? Mimi nauliza wewe, kama unataka kupimana nguvu na Riggy G, kuja kwa hii mkutano. Harambee! Harambee!
Mtazamaji wangu, unavyoelewa sasa hivi kutakuwa na mgawanyiko mkubwa sana na mpasuko wa kisiasa haswa kutoka eneo la Mlima Kenya. Right now President William Samoei Ruto anajaribu kubalance kadi zake kwa sababu eneo lile la Mlima Kenya nadhani lilimpa kura zaidi, lilimpa uwezo, lilimwezesha yeye kushinda kiti kile cha urais kutokana na population inayopatikana pale, lakini baadaye kukatokea na mtafaruku, kukatokea na mzozo wa mgawanyiko, basi Rigathi Gachagua akaondolewa serikalini. And right now Bwana Rigathi Gachagua is pushing to make sure Ruto is becoming a one term. He is the leader of opposition and he has shown he has the numbers and he has the strategy. Kwa hiyo hapa hawa jamaa wawili wanapimana nani aliye nguvu zaidi, nani kadi zake zitafanya kazi. Na Ruto anajaribu kutumia the close allies like Anne Waiguru anayetoka kule eneo la Mlima Kenya, na Bwana Rigathi Gachagua, he wants to be the kingpin of Mount Kenya. Yani he wants to ensure Ruto does not get any vote from the mountain region, ili ifikapo kwa ballot kura ambazo alikuwa anapata kutoka kule zitagawanywa na labda huenda Matiang'i akashinda, whatever mwenye atakuwa anashinda kura hizo. Sasa hapo jana Bwana Waiguru alihamasisha akakusanya crowd ya vijana kina mama kutoka kaunti ile ya Kirinyaga and they did very funny things. Wengine walikuwa roll down wakifanya maandamano. So I want you to listen to these videos and see what Waiguru did and what he said, sorry, what she said, alafu tutakuja nikueleze.
Kuna gavana. Gavana mutumia. Gavana mutumia. Nĩmakũmugĩra mbu. Nĩmakũmugĩra mbu. Atumia. Atumia. Tugĩrai Rigathi mbu. Tugĩrai Rigathi mbu. Nĩkĩo ũroria gavana.
Atĩ atumia mwĩ marakaru, nyonia njara mũrĩ arakaru, mũrĩ arakaru.
Na well, leo hii katika taarifa iliyochapishwa pale kwa mtandao wa kijamii ilisema former Deputy President RIGATHI GACHAGUA received a racing reception in Mwea, Kirinyaga County today, where he was warmly welcomed by residents and local leaders. Alikuwa ameandamana na baadhi ya wabunge kadhaa ambao walimpa ile escort. Na the weighing, kupimana hii nguvu, nani aliye mbabe kushinda mwingine. Waiguru unajua sasa hivi yuko peke yake and eneo lile la Mlima Kenya tuko na kaunti mbalimbali, niliona Embu, Laikipia, Nyeri, Kirinyaga ni baadhi tu ya counties ambazo zinatoka eneo lile la Mlima Kenya. Na Ruto sasa hivi anajua kura za kule. Ukiangalia DP sasa hivi Kindiki hana ule mshawasha, hana ule msisimko, na labda huenda asipate kura nyingi ikilinganishwa na Bwana Rigathi. Unajua Bwana Rigathi alikuwa anazungumza, alikuwa na ucheshi fulani ndani yake and ajenda yake ambayo amekuwa akisambaza akieneza kila kuchao that Ruto is one term, watamuondoa madarakani. Sasa huenda ikamponza, ndicho sababu au kiini kinachomfanya Rais William Samoei Ruto basi ahakikishe kwamba ameweka mikakati kabambe kukabiliana ama ya kutafuta kura ifikapo mwaka 2027, na haitakuwa kirahisi vile, kwa sababu tuko na kina Matiang'i, Jubilee, Uhuru Kenyatta mwenyewe anatoka Mlima Kenya, atasupport Matiang'i. Sasa Rigathi naye atasupport labda Matiang'i, and the race is going to be tough. That is why you are seeing Ruto now is using anatumia elites like Waiguru ili waweze kujaribu kuharibu jina la Bwana RIGATHI GACHAGUA ili apate kura angalau kidogo kutoka eneo lile ambalo sasa hivi Bwana RIGATHI GACHAGUA has declared himself being the kingpin of Mount Kenya. So hadi hivi sasa Bwana Waiguru haja respond to the remarks made by Bwana RIGATHI GACHAGUA today, akisema hapa ni wapi? Uliniambia sitafika hapa, nimefika leo hii. What has happened? This is our home. We should not be intimidated. This is our land and we won't support the entire regime which ambayo haijatekeleza ahadi ambazo iliwapa Wakenya, haijafanya mambo ambayo kiukweli iliwaahidi Wakenya mamia na maelfu, akishutumu serikali ya muungano wa Kenya Kwanza kwamba ina ubaguzi na mambo mengine ambayo Bwana Rigathi aliweza kuzungumza. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, utakuwa unarejea na matukio mengine zaidi, usikwende mbali. Hii ni RN Media, kituo nambari 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.